Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Kiongozi wa UNESCO aipongeza China kwa maendeleo ya kuunganisha AI na teknolojia za kidijitali katika elimu. Matumizi ya akili bandia ya ng'ara katika maonyesho ya nane ya biashara magharibi mwa China, na CGTN Africa yazindua msimu wa pili wa My China Story katika chuo kikuu cha Nairobi. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO Khaled El Enany amepongeza China kwa maendeleo makubwa katika elimu ya kidijitali na matumizi ya AI, huku akisisitiza umuhimu wa kutumia AI kwa njia inayoweka binadamu mbele na kuzingatia maadili. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
El Enan alitembelea China wiki iliyopita ikiwa ni ziara yake ya kwanza nchini humo tangu kuchaguliwa kushika wadhifa huo mnamo Novemba mwaka wa 2025. Kwenye mahojiano na CMG yaliyorushwa Ijumaa, alisema kwamba uzoefu wa China katika kutumia AI na teknolojia nyingine za kisasa kuboresha elimu ni mfano unaostahili kuigwa na dunia.
I think the whole world needs to learn from the Chinese experience and the exceptional progress that your country made during the last few years on digital education and the use of AI. The smart education platform of China that allowed hundreds of millions of children around the world to have access to education.
Akiendelea kusisitiza umuhimu wa teknolojia katika kurahisisha upatikanaji wa elimu, El Enan alionya kuhusu hatari zinazoweza kusababishwa na matumizi mabaya ya AI na kusisitiza umuhimu wa uwiano wa kimaadili.
We all agreed that AI will have a very positive impact on education. It will make education more accessible, more attractive, more tailored to children, to regions. But in the same time, we need to avoid the harmful part of AI and to make it inclusive and ethical. It will never replace the teachers, but it can help the teachers to acquire more skills. And this is the equilibrium that we need to reach.
Maonyesho ya nane ya kimataifa ya uwekezaji na biashara ya magharibi mwa China yameonyesha jinsi teknolojia ya akili bandia AI inavyoendelea kubadilisha sekta ya utengenezaji wa viwanda nchini humo. Ronald Mutie anaripoti.
Utengenezaji unaotumia teknolojia ya akili bandia yaani AI umepewa nafasi kubwa katika maonyesho ya nane ya kimataifa ya uwekezaji wa biashara ya magharibi mwa China katika mji wa Chongqing. Katika moja ya maonyesho yaliyojipambanua zaidi, roboti za viwandani na mashine zinazofanana na binadamu zinafanya kazi kwa pamoja kwa ustadi mkubwa na kwa usahihi wa hali ya juu. Maonyesho hayo ya teknolojia ya hali ya juu yanaonyesha mabadiliko makubwa yanayoendelea huko Chongqing. Ili kuimarisha mageuzi hayo, mamlaka za eneo hilo zinatambua mahitaji maalum ya AI kwa wazalishaji na kuwaunganisha moja kwa moja na watoa huduma za teknolojia.
Given the rapid advancement of AI and Chongqing's status as a national advanced manufacturing hub, hosting AI plus manufacturing events like this enables more manufacturing enterprises to keep pace with AI developments. At the same time, it allows them to tailor these technologies to their specific needs, driving upgrades through intelligent transformation and digital empowerment.
Wakati wa maonyesho hayo, zaidi ya miradi mikubwa 200 ilisainiwa, huku sekta ya utengenezaji ikichangia asilimia 80 ya miradi yote. Maonyesho ya mwaka huu yanafanyika katika eneo la mita za mraba 150,000 na kuvutia karibu kampuni 1400 kutoka nchi na maeneo 50 duniani. Uingereza ilikuwa nchi mgeni rasmi. Peter Barnett, mtendaji mkuu wa baraza la biashara kati ya China na Uingereza, anasema kampuni zilizoshiriki zinatafuta kuunganisha viwanda vya kisasa vya Uingereza na uchumi wa kidijitali pamoja na uchumi wa kijani unaokua kwa kasi huko nchini China.
A lot of investment from Chongqing and encouragement from the government to develop this new manufacturing, so advanced manufacturing. It's also, of course, consistent with messages from the 15th five-year plan. You've now got this huge value added through technology and through AI in particular. The level of interest is, I think, pretty good.
And I think that's a reflection of people's understanding that Chongqing and Western China actually offers a new growth opportunity.
Maonyesho hayo pia yalizindua kwa mara ya kwanza iitwayo orodha ya fursa za uwekezaji huko Chongqing. Orodha hiyo inajumuisha miradi 277 ya ushirikiano na inalenga kuonyesha fursa zilizopo huko Chongqing katika utengenezaji wa kisasa, maendeleo ya kijani yenye kaboni kidogo pamoja na uchumi wa kidijitali.
Katika maadhimisho ya miaka 70 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na nchi za Afrika pamoja na mwaka wa China na Afrika wa mabadilishano ya watu kwa watu, shirika la habari la CGTN lilizindua msimu wa pili wa makala ya My China Story au hadithi yangu ya China. Uzinduzi huo ulifanyika Jumapili katika chuo kikuu cha Nairobi. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Akizungumza katika hafla hiyo, mhariri wa dijitali wa CGTN Africa Jerry Owili alisema makala ya hadithi yangu ya China au My China Story ni mfululizo wa kuvutia unaochunguza safari mbalimbali za kibinafsi na kitaaluma za Waafrika ambao maisha yao yamebadilishwa kupitia uhusiano wao wa kipekee na China.
Leo tuko hapa Chuo Kikuu cha Nairobi. Tunataka kutangamana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi, wajue haswa ni nini ambacho tunafanya na pia wajue haswa hadithi toka China na toka Afrika ambazo CGTN inafanya hapa Nairobi.
Vyombo vya habari vya Uchina vimesaidia kwa mara mbili. Ya kwanza, imefundisha Afrika kuhusu Wachina kwa sababu tunazo zile tunaita program na documentaries mingi ambazo zimekuwa zikionyesha kwenye vyombo vya habari vya Uchina. Nikitoa mfano, kuna program ambayo naona hata watoto wangu nyumbani wanafurahia kufuatilia, ambayo inafundisha watu mambo ya historia ya Kung Fu kwa mfano. Pili, vyombo vya habari vimesaidia Wachina nao kutuelewa. Sasa hilo limefanya kuwa na urahisi wa maingiliano kati ya Afrika na Wachina.
Kupitia simulizi hizi za karibu kuhusu maendeleo na ushirikiano, mfululizo huu unaangazia athari ya kudumu ya mabadilishano kati ya China na Afrika katika ndoto za watu binafsi na maendeleo ya dunia kwa ujumla.
Nikitaka kwenda upande wa China, naweza taka kwenda kusomea kuhusu diplomacy. Yeah, and more about relating with people. Nataka kuwa more adverse na kusaidia watu, for example community, my community mostly, na other communities, na kuweza to engage, yeah, to engage with other people.
Sekta ya ujenzi wa meli nchini China imeendelea kung'aa duniani baada ya kupata asilimia 92 ya oda mpya za kimataifa za meli kubwa za kusafirisha mafuta ghafi maarufu kama VLCC katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Simi Wanjala anakamilisha taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, viwanda vya kutengeneza meli nchini China vilipokea oda 67 za meli hizo kati ya Januari na Machi mwaka huu, hatua iliyosababisha ratiba za uzalishaji kujaa hadi mwaka 2030. Mafanikio hayo yanachangiwa na maendeleo makubwa ya kiteknolojia, ambapo China sasa imefanikiwa kumiliki teknolojia za kisasa za meli zinazotumia mifumo ya mafuta mseto ya methanol na amonia. Wakati huo huo, ongezeko la ufanisi katika uzalishaji limewezesha viwanda vya China kupunguza muda wa kutengeneza meli kubwa ya VLCC kutoka hatua ya uwekezaji wa msingi hadi kukabidhiwa kwa mteja hadi kufikia mwaka mmoja pekee. Kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu pamoja na uwezo mkubwa wa kutabiri mwenendo wa soko la kimataifa, kampuni za China zinazojenga meli zinaendelea kushuhudia ongezeko kubwa la oda mpya za meli za mafuta kutoka kote duniani.
Sherehe ya kuwaaga wanaanga watatu wa China wanaoshiriki katika ujumbe wa safari ya anga ya Shenzhou 23 ilifanyika Jumapili katika kituo cha kurushia satelaiti cha Jiuquan kaskazini magharibi mwa China. Jacob Mogoa anaripoti zaidi.
Chombo cha anga cha Shenzhou 23 kilirushwa angani saa 5 na dakika 8 usiku wa saa za Beijing Jumapili kutoka kituo hicho kabla ya kuunganishwa na kituo cha anga cha China cha Tiangong.
Wanaanga hao watatu wa China ni Kamanda Zhu Yangzhu, rubani wa chombo cha anga Zhang Zhiyuan pamoja na mtaalamu wa mizigo ya kisayansi Lai Kaiying. Waliwasilisha taarifa kwa kamanda mkuu wa mpango wa anga za binadamu wa China kwamba wako tayari kutekeleza jukumu lao. Baada ya kupokea amri kutoka kwa kamanda mkuu, wanaanga hao watatu walipanda gari maalum na kuelekea katika eneo la kurushia chombo hicho, huku wakishangiliwa na umati mkubwa wa watu waliowatakia kila laheri. Wanaanga hao watatu watachukua rasmi usimamizi wa kituo cha anga cha Tiangong kutoka kwa wafanyikazi wa ujumbe wa Shenzhou 21 ambao kwa sasa wako angani. Aidha, mmoja wao atabaki katika kituo hicho kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa mara ya kwanza pia mwanaanga Lai Kaiying ameandika historia kwa kuwa mwanaanga wa kwanza kutoka mkoa maalum wa utawala wa Hong Kong kushiriki katika mpango wa anga wa China. Safari ya Shenzhou 23 ni safari ya 40 katika historia ya mpango wa China wa safari za anga za binadamu na pia ni ujumbe wa saba wa safari za anga zenye wanaanga tangu kituo cha anga cha Tiangong kilipoanza rasmi hatua ya matumizi na maendeleo mwishoni mwa mwaka wa 2022.
Vifaa vya roboti za kufanya usafi vilivyotengenezwa nchini China vinaendelea kupata umaarufu mkubwa katika masoko ya kimataifa, kuanzia maonyesho ya teknolojia ya kisasa hadi maduka ya rejareja barani Ulaya na kusini mashariki mwa Asia. Katika masoko kama Berlin, Ujerumani, chapa za China kama Roborock na Dreame zimejizolea nafasi muhimu kwa kutoa bidhaa za kisasa zinazokidhi mahitaji mbalimbali ya watumiaji. Zakia Peng anatufahamisha mengi zaidi katika sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kuanzia maonyesho ya teknolojia ya kisasa hadi maduka ya rejareja kutoka Ulaya na kusini mashariki mwa Asia, vifaa vya roboti za kufanya usafi vilivyotengenezwa nchini China vinazidi kuwa chaguo maarufu miongoni mwa wateja kote duniani. Kati ya wauzaji wa vifaa vya elektroniki huko Berlin, Ujerumani, chapa za China kama vile Roborock na Dreame huchukua nafasi muhimu katika sehemu maalum za roboti hizo, zikitoa bidhaa anuwai za bei kati ya euro 200 na 2000.
Wateja wengi wa huko walisema wakati wa kununua vifaa vya kisasa vya matumizi ya nyumbani, ikiwa ni pamoja na roboti za kufanya usafi, huwa wanatoa kipaumbele kwa bidhaa zilizotengenezwa China. Ujerumani ni moja ya masoko muhimu zaidi ya ng'ambo kwa roboti za kusafisha sakafu zilizotengenezwa China. Data kutoka kwa kampuni ya utafiti wa soko ya GfK zinaonyesha kuwa mwaka jana zaidi ya roboti 6 kati ya 10 za kufanya usafi zilizouzwa Ulaya Magharibi zilikuwa chapa za China. Takwimu pia zinaonyesha kuwa chapa za China zinaendelea kupata soko katika nchi nyingine duniani. Kulingana na shirika la kimataifa la data, usafirishaji wa kimataifa wa visafishaji mahiri vya roboti ulifikia vitengo milioni 17.424 mwaka 2025, ikiwakilisha ongezeko la mwaka hadi mwaka la asilimia 18.7. Chapa za Kichina zikiwemo Roborock, Ecovacs, Dreame, Xiaomi na Nao ziliorodheshwa kati ya tano bora duniani kwa kiasi cha usafirishaji na sehemu ya pamoja ya karibu asilimia 70 ya soko la kimataifa.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa.
Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
第九课，今天星期几？
Mambo. Karibu katika daraja la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Kwanza, tuanze kwa kuchangamsha akili zetu. Maisha ya wiki moja ya kiwavi. Kiwavi anaishi msituni. Je, kulingana na picha, unaweza kujibu kwamba kiwavi ameishi vipi wiki hii?
星期一，毛毛虫吃什么？
星期一，毛毛虫吃一个苹果。
星期二，毛毛虫吃什么？
星期二，毛毛虫吃两个苹果。
星期三，毛毛虫吃什么？
星期三，毛毛虫吃三个苹果。
星期四，毛毛虫吃什么？
星期四，毛毛虫吃四个苹果。
星期五，毛毛虫吃什么？
星期五，毛毛虫吃五个苹果。
星期六，毛毛虫吃什么？
星期六，毛毛虫吃六个苹果。
星期天，毛毛虫吃什么？
星期天，毛毛虫不吃苹果，它睡觉。
你的生日是几月几号？
1月1号。
你的生日是几月几号？
1月1号。
他的生日是几月几号？
1月1号。
你的生日是几月几号？
1月1号。
今天星期几？
今天星期五。
明天星期六，我喜欢星期六。
今天星期几？
今天星期五。
明天星期六。我喜欢星期六。
今天星期几？
今天星期五。
他喜欢星期几？
他喜欢星期六。
今天星期几？
今天星期五。
明天星期六，我喜欢星期六。
Sasa tumemaliza majaribio yetu. Hebu tutazame video hii kuhusu hadithi, kisha tujibu maswali.
熊猫的一周。
今天星期一，熊猫查身体。今天星期二，熊猫学画画。今天星期三，熊猫吃大餐。今天星期四，熊猫写汉字。今天星期五，熊猫学跳舞。今天星期六，熊猫看朋友。今天星期天，熊猫睡一天。
熊猫的一周。今天星期一，熊猫查身体。
熊猫星期几查身体？
星期一，熊猫查身体。
今天星期二，熊猫学画画。
熊猫星期几学画画？
星期二，熊猫学画画。
今天星期三，熊猫吃大餐。
熊猫星期几吃大餐？
星期三，熊猫吃大餐。
今天星期四，熊猫写汉字。
熊猫星期几写汉字？
星期四，熊猫写汉字。
今天星期五，熊猫学跳舞。
熊猫星期几学跳舞？
星期五，熊猫学跳舞。
今天星期六，熊猫看朋友。
熊猫星期几看朋友？
星期六，熊猫看朋友。
今天星期天，熊猫睡一天。
熊猫星期几睡一天？
星期天，熊猫睡一天。
Siku yako ya kuzaliwa ni lini? Mwalimu wako anataka kujua tarehe ya siku ya kuzaliwa kwako. Unaweza kutumia Kichina kujibu swali hilo? Njoo ujaribu.
你的生日是几月几号？
1月2号。
你爸爸的生日是几月几号？
3月5号。
你妈妈的生日是几月几号？
10月1号。
你哥哥的生日是几月几号？
12月10号。
Kazi ya kufanya nyumbani leo ni kusoma andiko. Kesho tutaendelea kucheza mchezo huu.
再见。
Ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo kikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada la kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Nimekuwa kwa Khamis Darwesh, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.